Imani yangu niliyo nayo ni hakika. Kanisa zima. Kitu nilicho nacho ndani ni hakika. Ipe kitu chako uwezo. Kikitupwa chini ya kianguke, maana kimetoka kwenye msingi imara. Mathayo 2. Mathayo 2. Mstari wa 19. Sikiliza. Mstari wa 19 unasema hivi. Mathayo 2 mstari wa 19. Somo linasema ni Yesu yupi utakuwa naye leo? Ni Yesu yupi utammeza? Ni Yesu yupi utakuwa naye mwaka mzima? Je, ni huyu mwoga? Je, ni huyu mwongo? Je, ni huyu anayekupeleka kwenye vitu vibaya kila siku? Je, ni huyu ambaye moyo wako hauwezi kuwa na amani hata dakika moja? Ni Yesu yupi utakuwa naye? Yesu niliye naye mimi ni Yesu wa amani. Wa milele wa milele Baba, ele ni Yesu Kristo. Wa baraka wa baraka Yesu, baraka ni Yesu Baba.
Yesu Bwana. Ni wa milele wa milele Bwana, ni Yesu Bwana. Ni wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Ni wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani? Ni wa milele wa milele Bwana ni nani? Ni wa milele wa milele Mungu ni Yesu Bwana. Anasumbukia maisha yako, anasumbukia maisha yako, anasumbukia watoto wako, anasumbukia ujana wako, anasumbukia kazi zako, anasumbukia watoto wako. Sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu. Sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu. Sitaogopa, sitakimbia, amezaliwa Bwana.
Haleluya! Wengi wenu mnairizi, mnatembea nazo tumboni. Wengine wanasema nina vidonda vya tumbo, nina vidonda vya kichwa, nina vidonda vya mgongo. Yesu akiingia, vile vitu vinatoroka vyote. Sikia nikwambie, kuna vitu umevimiss, unaonaga kwa majirani. Leo nimeviweka hapo. Naongea na wewe. Kuna vitu umevimiss unavitaka, nimeviweka hapo vyote. Unataka ushinde shuleni, iko hapo. Unataka mfadhili, yuko hapo. Unataka watoto, wako hapo. Naongea na watu ambao wanasema imani ni hakika ya mambo yatarajiwao. Naongea na wao. Kuna watu hawajui nimetoka mbali. Hawajui nimetoka gerezani nikihubiri.
Japo kuna mahali nimekaa nikazuiliwa kwanza, lakini upako ulikuwa unafanya kazi mpaka nikapata vita.